Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na BABALEVO pamoja na PFUNK Majani. BABALEVO bwana ameamua kumvaa PFUNK Majani yeye mwenyewe kwa sababu ya kila ambacho PFUNK Majani kakizungumza kwamba wana WCB Wasafi wananyonya wasanii wao. Record label ya WCB Wasafi wanadidimiza wasanii wao. Unaona bwana, nimekwisha kukusogezea kile ambacho PFUNK Majani kakizungumza kwamba bwana DIAMOND Platnumz hana fair play kwa wasanii wake kwa sababu kwenye digital platforms anachukua asilimia kubwa za wasanii wake, lakini vile vile kwenye show zao, kwenye muziki wao, kila kitu DIAMOND Platnumz au record label ya Wasafi wanachukua wao asilimia kubwa, lakini msanii ambaye kangaika kutengeneza hivyo vitu anachukua asilimia ndogo. Kwa hiyo PFUNK Majani akasema lazima tuwe na usawa, lazima tuwe na fair play katika game na sio kuwa tunakandamiza wasanii wetu. Unaona bwana, pale ambapo unaamua kusaidia watu basi kuwa na fair, uwe fair. Unaona bwana, so anasema hivyo vitu kwake havipo. Kwake wanaelewana vizuri, wanakuwa na fair, wanakula sambamba lakini sio kukandamiza msanii husika. Sasa BABALEVO bwana, baada ya kuona hivyo kwamba PFUNK Majani ndo kayaongea hayo maneno, amekuja hapa BABALEVO na kumwambia mkandamizaji akizeka, mkandamizaji akizeka, alafu akaweka emoji ya kulia kwamba bwana mkandamizaji akizeka anageuka kuwa mtetezi, au sio? Mkandamizaji akizeka. Haya bwana. So baada ya BABALEVO kusema mkandamizaji akizeka, PFUNK Majani akaja akamjibu BABALEVO kwa kumwambia kwamba kwenye comment hapa akamwambia, mheshimiwa chawa kama chawa, domo bila breki. I say PFUNK Majani ni wa kuongea maneno. Anasema mheshimiwa chawa kama chawa, domo lako lisilokuwa na breki. Anasema kwamba Harmonize kashasepa, Rayvanny kashasepa, Mbosso hapewi publishing haki yake kama songwriter. Saa mbona ni mazito. Anasema Mbosso hapewi publishing haki yake kama songwriter. Kwamba bwana Mbosso kumbe ndo anayeandika nyimbo nyingi za pale WCB Wasafi, lakini hapewi publishing haki yake kama songwriter wa Wasafi. Anasema S2kizzy pamoja na Lizer hawapewi wala hawatambuliki kwenye system za publishing kama music composers wa kazi zote walizobuni. Anasema asilimia 50 zao ziko wapi baba? Anasema tuambie bosi chawa. Anasema S2kizzy kakosa publishing advance ya dola 75,000. Anasema kwamba Sony Music kisa tu mmefoji publishing registration za nyimbo alizobuni. Anasema lakini pia deni lako la studio la Bongo Record la miaka 15, anasema kwamba leo mpaka leo hujalipa, tapeli mkubwa wewe. Anasema Mwana FA wewe ulilipwa deni lako. I say kwamba BABALEVO anadaiwa deni na Bongo Record kwa miaka 15, lakini mpaka leo hii bado hajalipa. Anamwambia tapeli mkubwa wewe. Lakini vile vile akamtagi pale Mwana FA kwamba Mwana FA pia alikuwa anamdai BABALEVO, lakini mpaka leo hii BABALEVO bado hajamlipa hata Mwana FA. Anasema jinga mkubwa wewe, jinga kubwa wewe. Alafu akaweka emoji ya kasindano kameingia kwamba ujumbe umekupenyesha, alafu akamtagi pale BABALEVO. Haya bwana, PFUNK Majani ameweza kuchukizwa kweli kweli na kutoboa siri nyingi. Anasema Rayvanny kashasepa, Harmonize kashasepa, Mbosso apewi publishing haki yake kama songwriter. S2kizzy pamoja na Lizer Classic hawatambuliki wala hawapewi wala hawatambuliki kwenye system za publishing kama music composers wa kazi zote walizobuni pale Wasafi. Lakini vile vile asilimia 50 zao ziko wapi baba? Tuambie bosi chawa. Anasema S2kizzy kakosa publishing advance ya dola 75, ya dola 75,000 kwenye Sony Music, kisa tu Mmefoji publishing registration za nyimbo alizopon. Huyu akaja akasema kwamba mpashe huyo Majani, mpashe huyo fala huyo, kwa sababu kwamba Majani, can't you focus on your stuffs? Paula kakushinda, Rapcha kastaki, haendi popote. Anasema nakuhurumia old man. Mwingine akaja akasema kwani Majani utani huu si wa kweli kabisa na tulisema haupo Majani. BABALEVO akaja akamjibu Majani kwa kumwambia kwamba ulimdhulumu Professor J hela yake ulizolipwa na Chameleone. Anasema ukala zote na kushangaa sana kulitaja jina la Harmonize. Ningekuwa mimi ndo wewe nisingemsemesha maisha yangu yote. Huyu akaja akasema nadhani yule BABALEVO ndo huyu. Kwamba unadhani yule BABALEVO ndo huyu, kwamba unadhani yule BABALEVO ndo huyu umefanya naye kazi sasa hivi yupo alipo dhati BABALEVO alikuwa anajitafuta. So sasa hivi friend huyu sijui ameandika manini hayaeleweki. Mwingine akaja akasema Majani, wewe wasanii wako ambao ukuwanyonya au ukiwasimamisha wako wapi? Anasema kwamba ukilinganisha na walionyonywa kina Rayvanny kina Harmonize. Anasema so tupunguza wivu wa kike. Anasema wewe, anasema kwamba wewe ni mwanaume bwana, ulikuwa unaheshimika ila umeamua kuvua heshima yako. Mwingine akaja akasema kwamba maisha ashaanza kukupiga brother. Anasema wacha, achana na maisha ya WCB kaka. Wewe unatafuta kiki na WCB, wewe ushazeka, ngojea wajukuu. Mwingine akaja akasema kwamba Majani hakuna unyonyaji brother. Anasema ile ni mikataba. Wewe ulishindwa kujielewa, ndio maana upo kama haupo. Mwingine akaja akasema kwamba umemtaja nani? Anasema kwamba du, anasema kwamba huyu mwingine akaja akasema fundi manyumba, piga spana huyo. Jamani, huyo ni BABALEVO pamoja na PFUNK Majani wameamua kujivaa wenyewe. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.